Kwa kuna changamoto kubwa sana baadhi ya designer katika matumizi ya rangi. Sasa kuna hii rule ni simple and clear. Yaani hii rule inakusaidia wewe namna gani ambavyo unaweza ukatumia rangi tatu kwenye design moja ili mradi usiharibu ile design yako. Sawa? Lakini kabla sijaendelea na hii rule, kama ndo mara yako ya kwanza unasikia sauti hii, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare, kucomment. Okay, sasa kwenye rule ya 60-30 rule, sawa? Tunamaanisha nini? Hii rule inatumika mara nyingi kwenye matumizi ya rangi. Endapo unatumia kwenye design yako kuna rangi tatu. Sasa kuna rangi moja ambayo inatakiwa iwe ndo imechukua asilimia 60 ya design yako, alafu kuna nyingine ambayo imechukua asilimia 30 ya design yako, alafu kuna nyingine ambayo imechukua asilimia 10 ya design yako. Sawa? Sasa hapa nitaenda kuonyesha mifano halisia namna gani design yako inatakiwa ichukue asilimia 10, namna gani design yako inatakiwa ichukue rangi ya asilimia 30 na namna gani inavyoenda inatakiwa ichukue asilimia 10. Sasa hapa kuna baadhi ya color palette ambazo nilizidownload, nataka nizitumie hizi color palette. Kwanza niwaonyeshe kwenye color palette kama hivi, sawa? Asilimia 60 zinatokea kwenye rangi gani, asilimia 30 zinatokea kwenye rangi gani, na asilimia 10 zinatokea kwenye rangi gani. Sasa kwenye color palette kama hii ambayo inakuwa ina rangi tano tofauti tofauti, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Mara nyingi asilimia 60 ni ile rangi ambayo ina cover asilimia kubwa ya design yako. Mfano kama ukitumia hii nini hii kama ni damu ya mzee, ukitumia kwenye design yako basi itakuwa imecover asilimia kubwa, lakini asilimia 30 inakuwa ni kwenye zile sehemu chache kama heading unataka uweke emphasize, kwenye sehemu ya body unataka uweke emphasize, ndio unatumia asilimia 30. Asilimia 10 ni ile sehemu tunasema kwamba maana hii 60 ni primary color, hii 30 ni secondary color, alafu hii 10 ni tunaita accent color, yani color ambayo tuseme ni inatokea mara moja tu alafu haitumiki tena kwenye design. Sasa bila kupoteza muda, ngoja niwaonyeshe hapa namna gani ambavyo unaweza ukatumia color palette kama hii kwenye design ya hapa. Sasa kitu cha kwanza tuna kwenye color palette yetu hii yenye rangi tano, tunatafuta rangi ambayo ni dark. Mara nyingi natumiaga rangi dark ili mradi kidogo usio kuna changamoto kwenye background, ila unaweza ukatumia light color. Dark color ni hii hapa. Yaani ukiangalia hapa unatafuta rangi ambayo yenyewe inaonekana kama imefanyaje, ina tuseme kama ina uhusi fulani, yaani rangi yote ambayo inakuwa imechanganyikana na black ndio inakuwa dark color. Sasa hapo ukiangalia hapa vizuri, dark color kuna hii rangi ni dark, hii ni rangi ni dark. Sasa ukitaka ujue dark color, kuna video yangu moja hapo nimeelezea vizuri dark color na light color ndio zikoje, ila ukibonyeza tu hapa ukija kuselect utaona hii rangi yake ipo katika area hizi hapa, sio nyeusi kabisa, yani ipo katika area hizi hapa. Lakini rangi ambayo iliyokuwepo huku ndio rangi ambayo inaita ni light color. Kwa hiyo naweza nikaselect hii hapa rangi au nikaselect hii hapa, zote ni dark color. Sawa, mimi nimependelea tuseme natumia hii hapa rangi hii ambayo kama ndo dark color yetu. Nitapiga okay, alafu nitakuja hapa kwenye haya maneno ngoja nilete huku juu. Haya, sawa. Haya nataka nitumie, maana hapo kwenye hii dark color nimetumia rangi ambayo mimi nataka nitumie kwenye design yangu asilimia 60. Maana hapo ukiangalia hii rangi imecover area kubwa sana ya design yangu. Sasa kuna haya maneno na hii rectangle na haya maneno. Sawa? Sasa hii 60-30-10 rule, haya maneno yake yenyewe nakuja naangalia rangi gani ambayo nikinanili itakuwa inaendana na hii rangi ya huku nyuma. Sawa, unakuja una select hii, unaona iendani. Kuja kuselect hii, unaona bado na yenyewe ina changamoto. Kwa unaweza ukachukua rangi hii hapa. Sawa, ukichukua rangi kama hii hapa, hii ndio inakuwa asilimia 30 ya nini, ya rangi yako. Sawa? Kama ndo design yako, ina maana hiyo huku ya nyuma inakuwa asilimia 60, alafu hii hapa mbele inakuwa asilimia nini? Asilimia 30. Au hii title yako, zile bodi zako nini. Alafu kuna ile rangi ambayo unataka itokee mara moja.
Sawa, afu isitokee tena tunachukua kama asilimia ngapi? Asilimia 10. Kwa hiyo hapo contact us tunaweza tukaangalia. Tunaweza tukachukua rangi ila naona kama haina contrast nzuri. Sawa. Ila sometime unaweza ukachukua hii rangi hivi alafu ukaipandisha juu kidogo ukatafuta kama itakuwa ina nini? Ina contrast iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza ukapanda ukaitafuta ili unaenda yaani unatafuta contrast ambayo ipo vizuri. Sawa, alafu na hili neno contact us unaweza ukalibadilisha. Unaweza likawa lisiwe la rangi hii, ukaangalia je, nikitumia rangi inakuwaje? Unaona hapo imefanyaje? Au unaweza ukatumia rangi nyeupe. Lakini tu hapo kitu cha kuzingatia ni kwamba unatakiwa uangalie rangi gani imechukua asilimia 60, rangi gani imechukua asilimia 30, rangi gani imechukua asilimia 10. Sawa, huu ni mfano wa nini? Mfano wa kwanza. Ngoja tuchukue na mfano wa pili ili mnielewe zaidi. Nachukua hii color palette, sawa, naileta hapa. Alafu hii hapa ngoja nifanye hivi, alafu hii nishushe chini. Sawa. Alafu baada ya kuishusha chini, kama kawaida yetu, ninachokifanya ni kwamba nakuja kwenye hizi rangi zangu hizi tano, naangalia rangi ambayo ni dark. Ukiangalia hapa vizuri, rangi ambayo ni dark kuna hii, kuna hii, hii ni light color hii. Kwa sababu hata ukija kuiselect hivi, ukija kuselect hivi unaona inakuelekea huko kwenye nini? Kwenye light color. Tunaachana nayo, tunatafuta rangi nini? Rangi ambayo ni dark color. Mfano kama hii nimeselect. Baada ya kuiselect hivyo, napiga okay. Hiyo ndio naitumia kama asilimia 60 kwenye design yangu. Alafu kwenye hizi haya maneno yangu, sawa, naweza nikabadilisha rangi na kuja kuangalia hapa rangi gani ambayo itakuwa hii kidogo naona imefanya haina contrast nzuri na background ya nyuma. Naweza nikaja nikaangalia hii nayo haina contrast nzuri. Kwa naweza nikachukua hii white ikawa ndo rangi yangu ambayo itachukua asilimia ngapi? Asilimia 60. Sawa, utapiga okay. Alafu kwenye contact us unaweza ukaja ukaangalia kwenye hizi rangi zangu, natafuta rangi ambayo hii hapa rectangle, natafuta rangi ambayo sijaitumia kabisa. Sema hapa zote ni nyekundu, alafu hii unaweza ukaiongeza kidogo hivi, kwa sababu tumesema ni accent color, inachukua asilimia 10 tu. Mfano kama hapa nimetumia kwenye contact us kwenye hii rectangle, hamna sehemu nyingine ambayo nitatumia. Ndio maana ukiangalia poster nyingi utakuta kwenye sehemu ya price, sawa, ukuta kwenye sehemu ya offer unakuta kuna rangi nyekundu peke yake, alafu sehemu zingine haijatumika rangi nyekundu. Hiyo ndio tunasema accent color. Sawa, hapo utapiga nini? Utapiga okay. Sawa, utakuwa umefanyaje? Umemaliza kuapply hiyo 60 30 10 rule. Kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba unatakiwa uangalie rangi gani ambazo zinakuwa zinafanya zinaendana, kwa sababu kuna muda, mfano kama hii rangi nikija nikaselect naona inakuwa sioni kama ina contrast nzuri, lakini nikiselect naona yenyewe ndio imefanyaje, imefit. Sawa, huo ni mfano wa pili. Mfano wa mwisho ni kwamba unaweza ukakutana na rangi ambazo ni rangi moja ila imetofautishwa, tunasema hue, tint, shade and tone. Hizi kama uzielewi kwenye channel yangu nimezielezea vizuri hizi hue, tint, shade and tone. Mfano rangi kama hii hapa, hii rangi ukianza hapa kuja hapa ni rangi moja ila tu imetofautiana ile saturation na lightness. Sawa? Sasa utakuja, tunaanza na hii background ya nyuma huku. Sawa? Background ya nyuma natafuta rangi ambayo ni dark. Tunatafuta hii hapa, inaweza hii ni dark. Sababu hii unaiona hii ilivyo ipo huku juu, inaenda kwenye nini? Kwenye light, lakini hii hapa inaenda kwenye huku. Sawa, hii ndio dark color. Alafu baada ya hapo, hii ndio tutaitumia kama asilimia 60 ya design yetu yote. Sasa kwenye asilimia 30 ambayo ndo mara nyingi tunatumia kwenye heading sijui main body zile, utaangalia, unaweza ukaselect hii ukaangalia kama kuna contrast iliyokuwa nzuri. Ukiangalia hapa imekaa vizuri, unaweza ukajaribu hii hapa ukaangalia hapa kidogo, unaona kama hamna contrast iliyokuwa nzuri, na hapa hamna contrast iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaselect hii, ukiselect hii unaona kabisa namna gani ambavyo design yako inakuwa ni haiumizi macho, maneno yanaonekana vizuri, background iko vizuri. Sawa. Kwenye asilimia 10 tukianza na hii rectangle yetu, sema naona kama hizi zote zinakuja na hii rangi sio mbaya.
Rangi hii unaweza ukaselect hii hapa nyekundu. Unaona kama hii nyekundu kama inapotea potea, unaweza ukai adjust kidogo tu ukaitafutia namna nzuri. Hii contact yazi unaweza ukaja ukajaribu hii rangi ambayo umeapply hapa kama itakuwa inaendana, ila unaona kidogo unaweza ukaacha hivyo hivyo white. Sawa, sio mbaya. Sasa hapo nahisi utakuwa umeelewa vizuri. Hapa kuna baadhi ya mifano miwili ambayo nataka nikuonyeshe namna gani hiyo 60-30-10 rule inavyotumika. Sawa? Sasa hapa kuna huu mfano wa kwanza huu, hii poster. Ukiangalia hii poster vizuri, kuna hii rangi, hii rangi, hii rangi, kuna hii rangi. Ukiangalia hii rangi vizuri, yenyewe imekava asilimia 60 ya design nzima. Kwa sababu hata ukiangalia hii nyeupe hii ambayo imekaa kama background ni rangi hii, ila tu kwa sababu imechanganyikana na white imepoteza ile uhalisia wake, ila ni rangi hii hapa. Kwa hiyo sasa kwenye design kama hiyo, ukiangalia hii rangi yenyewe imekava asilimia ngapi? Asilimia 60 ya design yetu. Sasa asilimia 30 ya design yetu imekava na kitu gani? Ukiangalia vizuri kwenye hii design kuna rangi fulani kama nyeusi fulani hivi. Unaona hii rangi hii ni brown, sio nyeusi, ni brown. Ni brown. Ni brown. Anyway, ila kuna hii rangi hii ambayo ni dark. Ukiangalia huku pembeni huku kuna hii quality nini, kuna hii rangi ambayo imekuja na yenyewe imechukua asilimia 30. Sasa asilimia 10 ambazo nilikuwa nazizungumzia ndio hizi hapa. Mfano kama hapa Instagram Joyce for real. Hapa unaona hii blue. Hii blue ukiangalia hapa kwenye design yako hamna sehemu iliyotumika blue. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu tunasema kwenye rangi kuna rangi ambayo inatumika kwenye asilimia 60, kuna rangi ambayo inatumika kwenye asilimia 30, nyingine asilimia 10. Kwa hiyo blue hii ndio imetumika kwenye asilimia 10. Alafu kuna huu mfano mwingine. Huu mfano mwingine nataka uniambie mwenyewe kwenye comment. Rangi gani imetumika asilimia 60, rangi gani imetumika asilimia 30 na rangi gani imetumika asilimia 10. Sijui kama utakuwa umenipata hapo. Mpaka kufikia hapo utakuwa ndo mwisho wa hii video. Ili uendelee kujifunza zaidi kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare, kucomment na nini. Kama unahitaji kitu kingine kujifunza, unaweza kucomment hapo na mimi nitakuja kutengeneza video kwa ajili yako. Tutaonana katika video inayofuatia. Peace.